Mtume sallallahu alaihi wasallam anatufundisha pale unapopatwa na shida, mabalaa, dhiki, mitihani mbalimbali, kufukuzwa kazi, maradhi na misukosuko mbalimbali ya kimaisha, ukiwa ni mwenye kuandamwa na matatizo kama haya, basi Mtume anatufundisha kila wakati, jitahidi katika swala na katika sehemu mbalimbali, soma maneno haya: la ilaha illa Allahul azimul halim, la ilaha illa Allahu rabbul arshil azim, la ilaha illa Allahu rabbus samawati wa rabbul ardi wa rabbul arshil karim. Yasome maneno haya. Nini maana maneno haya? La ilaha illa Allahul azimul halim, hakuna Mungu wa kuabudiwa isipokuwa Allah aliye mkuu, aliye mpole. La ilaha illa Allahu rabbul arshil azim, hakuna Mungu wa kuabudiwa isipokuwa Mola mlezi wa arshi kuu. La ilaha illa Allah rabbu samawati wa rabbul arshi wa rabbul ardi wa rabbul arshil karim, hakuna Mungu wa kuabudiwa isipokuwa mlezi wa mbingu, mlezi wa ardhi na mlezi wa arshi tukufu. Maneno haya uyaseme kila wakati katika swala, katika sehemu mbalimbali, basi Allah subhanahu wa ta'ala ataondoa shida zako, atakupa faraja. Na yaseme kwa ikhlas, muombe Allah subhanahu wa ta'ala ukiwa na yaqini kwamba atakujibu. Allah anasema uduuni astajib lakum, niombeni nitakujibuni. Kwa hiyo usiwe na shaka, Allah subhanahu wa ta'ala atakujibu tu muda utakapofika.